Naam, mambo vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo habari kubwa ni kuhusiana na mtanange wa kihistoria ambao umepigwa nchini Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup msimu wa 2022-2023 ambao umewakutanisha miamba miwili ya soka barani Afrika, Dar es Salaam Da Young Africans, wengine wanapenda kuita Yanga, vijana wa Jangwani, pamoja na USM Alger. Dakika 90 za kibabe zikikamilika kwa Young Africans kuanza vibaya kwa kufungwa bao 2-1, lakini bado hiyo sio sababu ya kusema Yanga ametolewa kwenye fainali, kwa sababu mbungi bado haijamalizika mpaka imalizike kabisa. Kabla sija kujuza zaidi kuhusiana na mechi hiyo, ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi umepitwa na taarifa nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe na kwa itasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kuwa wa kwanza kuzipata habari zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Mtazamaji wa Umela Media, ni kwamba mechi ya kwanza, raundi ya kwanza ya Young Africans wamefungwa bao 2-1. Bao la Fiston Kalala Mayele ndo ambalo limekuwa ni bao la kufutia machozi kwa Young Africans mbele ya USM Alger, mechi ambayo imehudhuriwa na viongozi wa Young Africans lakini vile vile viongozi wa kiserikali, mechi ambayo Watanzania wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuisapoti Dar es Salaam Young Africans hatua ya fainali, hatua ambayo ni ya kihistoria kwa Watanzania lakini vile vile kwa Wanayanga kwa ujumla. Kiufupi ni kwamba USM Alger wameanza vyema mechi ya kwanza, lakini Young Africans bado wameonyesha kiwango kizuri sana kwenye mtanange wa leo, na nikwambie tu kwamba Young Africans wameshindwa tu kutumia vitu vichache kwenye mechi ya leo, lakini kuhalisia ni kwamba matumaini ya wao kuweza kwenda kufunga kwenye mechi ya raundi ya pili bado naamini yapo kwa namna ambavyo nimetizama Yanga Africa kitaalamu na kiufundi zaidi. USM Alger walikuwa makini sana kwenye eneo la defense. Ukiangalia mipira mingi ambayo Young Africans walikuwa wanapiga, jamaa walikuwa wanajitahidi kuiblock mapema sana. Lakini vile vile ukiangalia kasi ya USM Alger, wachezaji wao wana kasi kubwa sana. Ukiangalia eneo la left wing upande wa kushoto ni kwamba wameonyesha uhodari mkubwa sana, lakini hata upande wa right wing sema tu ndo hivyo, ni kwamba hata backline ya Young Africans na wenyewe bado walikuwa makini kiasi, japokuwa huwezi ukalinganisha na namna ambavyo defense line ya USM Alger ilikuwa kwa hii leo. Lakini vile vile ni kwamba Young Africans na wao wamejitahidi kucheza, sema changamoto imekuwa kwenye kutumia nafasi za wazi ambazo zilikuwa zinapatikana. Nimeona clear chances mbili ambazo zimetengenezwa, lakini haikutumika hata moja mpaka jitihada zilivyokuja kwa Fiston Kalala Mayele alivyopokea pass kipindi cha pili kutokana na mabadiliko ambayo kocha Nabi aliyafanya yakaweza kuleta matunda na Mayele ana turn, yani amepokea pass haijagonga nyasi, mwamba akaigonga na akaiandikia bao la ya kwanza Young Africans, lakini dakika chache mbele bana USM Alger wanakuja wanaleta huzuni tena kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuandika bao la pili. Sasa ni kwamba Young Africans wanacho kibarua kizito kwenye mechi ya marudiano. Huo ndo ukweli ambao lazima wenyewe pia wakubali kwamba kuruhusu kufungwa mechi ya nyumbani ni kuongeza mlima kwenye mechi ya marejeano, lakini hiyo haitoshi kuwakatisha tamaa Young Africans. Kikubwa tu ni kuweza kusoma ramani na nyakati za mchezo, kwa sababu jamaa hawa wachezaji wa USM Alger wanajua sana kupoteza muda, ndio maana hata dakika za nyongeza zimeongezwa nyingi sana. Kumbuka ni ugenini na wanapoteza muda, mchezaji mmoja anaweza kaanguka hapo mpaka dakika 3 zikapita. Sasa unaweza kujiuliza kwenye mechi ya marejeano itakuwaje kama Young Africans watashindwa kuwafunga bao mbili za mapema zaidi, na Kama wakija kwa ruhusu jamaa wakatangulia kufunga, basi itakuwa ni shida kweli kweli. Young Africans wanahitaji ushindi wa bao 2, bao 3 kwa 0 ili waweze kuchukua ndoo ya CAF Confederation Cup, ama waweze kutafuta kwenda kuwachapa jamaa 2-0 ili waweze kwenda kwenye mikwaju ya penal. Of course kama watachapa 2-0 manake watakuwa wamejitengenezea bado nafasi kwa sababu USM Alger wao wametangulia bao 2, sio? Kwa kama wakienda kufunga kule bao 2 itakuwa ni aggregate itakuwa inasomeka ni 3-2. Kwa hiyo bado watakuwa na nafasi kiasi. Kwa hiyo Young Africans wanayo kazi nzito ya kufanya ili waweze kupenya kirahisi, manake wanahitaji ushindi wa bao 3 kwa 0 ili kusiwe na mbambamba. Yani hiyo ni maana yake anakuwa amechukua ndoo moja kwa moja, unaona bana. Kwa hiyo shughuli bado Young Africans wanayo. Yote kwa yote ni kwamba kupitia Umela Media utazidi kupata kila jambo ambalo linakuwa linakuja kuelekea mtanange huo wa marejeano. Shukran za kutosha sana.